Seldom witnesses physically handicapped players run up and down the pitch in search of goals. But in Nairobi's informal settlement of Mathare 4A is one Felix Wanjala, who has taken his crutches to the field, fighting for his place among his peers as he chases his dream of being the next Cristiano Ronaldo, let alone Michael Olunga. Our sports reporter Mercy Kuloba tells the story of the 9-year-old in the feature Scoring on Crutches.
8 a.m. Saturday morning, 9-year-old Felix Wanjala, a budding yet disabled footballer, is already on the playground with his teammates at Mathare's Ghetto Evolve Academy, young and energetic for his normal routine. A dream-laden young man that has made exercise an indispensable part of his so far amazing journey, though he may not do it systematically, but it is worth the energy. Felix, second born in a young family of three and a pupil at Hanka Educational Center in Nairobi's informal settlement of Mathare 4A, has dreams of Michael Olunga, let alone Cristiano Ronaldo.
Natamani siku moja hii mpira itasaidia mamangu na babangu. Sasa ndo kwa maana niko na hii talent. Hata kama mimi nimeumia, lakini niko na tu talent ya kucheza ball.
But in his way, it is obstacle after obstacle. The 9-year-old, society often unfair to him, but life must go on regardless.
Watu wengi wamekuwa wakiniongelelea sana, lakini mimi naachia tu Mungu.
Saa zingine watu wampendi, wengine wanambagua. Akikaa kucheza, pengine mtu anajigonga kwa, kama amebeba hiyo chuma, mtu anajigonga kwa mguu, anaanza kumtusi, anasema hapa hatutaki watu kama nyinyi, wewe huwezi cheza ball. Saa zingine gari yake hupata imeharibika, hakuna mtu wa kumsukuma kwa mlima. Pengine hata watu wakubwa wanamdharau, wataki kuona, wataki kumwona kama anaendesha hiyo kitu kwa barabara.
Discrimination from colleagues here at Ghetto Evolve Academy is real. Despite the burning dream in him, Felix at times just a spectator despite being on the field, his teammates passing to one another without giving him a blink. Felix coaches who watch him come face to face with obstacles laud the lad's resilience to quench his football thirst.
For me, he's a brave young man. He catches things very easily. And then what I do to him when I demonstrated things to him is like he learns very quick. And then other players, I tell them, treat Felix as in like a brother. Like, you see, ni wenyu pia. Msimuone venye yako, mkaone, no. Be part and parcel na wewe na nyinyi wote, your brother and sister here. But I'm looking, naomba sana that coming next year tukuwe na watu kama Felix half of the team so that we can have their own session na these other people.
Felo nimemcheki akiwa mtoi akigrow hivi, nimecheki challenges zake zenye anapitia. Ni mlemavu, yani amekuwa na challenges za miguu. Sasa venye mi nilimnotice anapenda kucheza na watoi sana. Saa ile nilimuona kuna time inafika grao, anacheza, anafika, yani amekuwa isolated. Nikaona si fiti, nikamchukua, ndio tukaanza kutrain na yeye.
Life unforgiving often at times, his mother Stella Nelima seemingly overwhelmed, doubtful for her son's ability to match football grades, but nonetheless proud of what her son has turned out to be.
Huyu mtoto nimepitia naye changamoto mingi. Nimepitia changamoto mingi tangu nimzae, lakini naona saizi anajiweza, anaweza cheza, anaweza jibadilisha. Sasa sisi watoto wenye wako na disability, sasa kama yeye Felix anatumia Pampers, kuna dawa zenye anatumia ili apate kutoa mkojo, lakini tunajisimamia, tunajitegemea.
Na sasa umri yenye amefikia anaenda kucheza mpira, nilimkubali. Juu sasa nilikuwa namkataza, sasa utaenda kuchezaje na watoto wenye wako sawa? Mtu akikuumiza unajua hata jua ati huyu ni disability. Yeye ataona tu ni mtoto wa kawaida. Sasa nikasema tu ni sawa, lakini ujichunge usije ukaumize tena unirudishe hospitali. Akasema mama, wacha tu mimi niende, mimi naenda kucheza ball. Nikasema afadhali uende pale stima, kuna wenzako kama wewe wanachezanga ball. Akasema tu hapana, mimi naenda tu hapo 4A hapo grao. Kweli nilimkubali na nikaachia tu Mungu mwenyewe amsimamie. Kweli naona saa hizi anaweza cheza ball hata kwa shule, mchezo na wimbo. Mpaka watu wanamuitanga msanii, lakini yeye ako na talent na anaweza songa mbali akipata usaidizi kamili.
The coaches, however, point an accusing finger to parents who have long written off the ambitions of their children with disability.
I had almost 3 kids, 2 boys and 1 lady. But right now I'm only Felix, that the one who remains. Reason being, the other 2 players, their parents feel that no, it's like they don't belong here. But I try to talk to the parents, but they really, they were, it's like fear. Another thing, players themselves, they feel that they are neglected. And I say no, because we are human beings at all. I need to be with them here, take them those through channel and process so that they can feel they're part and parcel of the society and the community.
Felix, who now calls on well-wishers to come on board and propel him to his dreams, was born with a renal problem and is forced to rely on himself while in training.
Kama ningepata usaidizi ningefurahi sana. Upande wa viatu, kwa manguo.
3 times 3, 9. 9, 3 times 4, 12.
An average pupil in class, the young footballer is massively talented that apart from football, he's also an active member of the school choir.
Felix as one of my pupils, he liked school despite of his disability. And he also, during games time, you can find that Felix find it easy to play together with his fellow. And then before COVID came, we used to go for our games activities on Wednesday in the field. And then you may find out that Felix would like to move together with the, he also participates in the singing activity.
Felix's journey is a tear-dropping one, a story of an innocent lad so naive with eyes on the prize, yet in an unsupportive, judgmental and discriminatory society, institutions tasked with championing for the rights of the disabled, all but coy and seemingly unaware of the situation. Nonetheless, the 9-year-old is a perfect manifestation of the common saying, disability is not inability.
It is heartbreaking and disheartening to see how the society judges people living with disability, something that Felix has been able to create a unique picture from people's mind, hence portraying that people living with disability accord same equity. Mercy Kuloba, TV47 Sports.